Amini mimi Dikumbila sio kunidharau. Mimi namsaidia, nimemsaidia, nimemfuga kwangu miezi 3.
Au sio?
Nimempatia mtaji wa kwanza 500,000.
Mimi naelewa kila kitu, usiogope mwanangu, mimi nakukubali.
Nimemfundisha mimi kuuza hizi nguo hizi, mimi nimemfundisha kuuza hizi nguo. Alafu leo ananidharau. Ah, yule mwingine kaenda kapiga mimba mtoto wa watu, mimi ndo nimemsaidia, nimeenda kumtoa polisi.
Sasa
Alafu bado mimi naone.
mimi nakukubali sana mwanangu, alafu wewe ila Mungu atakuja kusaidia sana mwanangu.
Ila sio mbaya. Mimi acha tu jamaa mwingine, kuna jamaa mmoja na yeye nimesema kwamba nitampa mchongo. Sawa?
Sasa.
Nyie ndo mnauza hizi nguo
Mzigo wa kwetu.
za kwenu?
Yaani unaona huu mzigo wote huu, sawa, kutoka kuanzia pale kuja mpaka hapa. Mzigo wa kwetu.
Ndio nimekuja mjini hapa, nimekuja nifanye biashara.
Ufanye biashara. Labda biashara aina gani unatakiwa kufanya?
Hata kama hii ya kwenu.
Ya kuuza nguo.
Si mkiuza mnapata hela?
Sasa katika biashara ambazo umekuja, hii ndio umekuja kwenye biashara yenyewe.
Kuna faida.
Kweli?
Utajiri wa haraka haraka, yaani utajiri wa haraka haraka. Kwa hiyo kama unataka kuwa na kufanya hii biashara lazima uwe na moyo kwanza, uwe na moyo ule utayari wa kufanya nini?
Kufanya biashara kama
Wa kufanya biashara. Mtaji umekuja nao mjini.
Nimekuja na hela.
sasa kufanya biashara bila kuwa na mtaji.
Aha.
Ni
Huyu jamaa ameenda kutoka huyu.
Haya amefanikiwa.
Umeenda kutengeneza maisha.
kweli? Nina hela.
Yaani umeenda kutengeneza maisha. Sasa mimi nataka nikwambie sawa. Kwanza una shilingi ngapi?
Nina laki
Kuna 200,000.
200,000.
zote 10,000 10,000.
Fanya kitu kimoja sawa. Acha mimi nizungumze na huyu mwana kuhusiana kumpeleka, nitakupeleka kule juu kwa Lumumba. Sawa. Na wewe ndio kachukue mananili. Mimi nakukatia kagoli kangu aka nakugawia hapa. Kuanzia hapo kwenda huko ni kwako. Sawa? Huo ni upande wako na wewe utaweka majaketi yako na truck. Huu upande wa huku ni wa kwetu sisi. Yaani kutokana na jinsi tunavyokuheshimu na tulivyokuona wewe ni mgeni hapa Mwanza. Nataka
Unajua.
leta hiyo hela hapa nikuonyeshe. Hebu leta kwanza tuhesabu.
Sawa.
Tuhesabu kama kweli ni 200,000. Maana nyie mnakuwaga wauni wauni nyie.
Alafu sawa.
Yaweza kuwa ndo wale matapeli wa mjini, ngoja tumuone.
Amesema na alafu unajua hapa mjini wanafunga mapema. Sasa hivi saa ngapi?
Yaani huyu jamaa huyu ameshakuwa ndugu yetu.
Mwanangu.
Keshakuwa ndugu yetu kabisa yani.
Niwaambie nina hela. Karibu sana.
Kristo tutamwacha hapa tutam.
Blaza karibu nguo. Karibu, karibu. Karibu, chagua nguo.
Au unafanya nini?
Hapa F7 mwisho.
Wewe umechanganyikiwa au?
Hapa F7 bei ya mwisho.
Wewe brother, brother.
Hapa 8.
Tuheshimiane bana, tuheshimiane. Hili goli langu. Tuheshimiane.
Kweli blaza, mwisho mimi nimekuja.
Goli la kwangu. Goli langu la nguo hili. Sasa unang'ania nguo unasema za kwako umezitoa wapi?
Si nimewapa watu 200,000 hapa wapate nguo zingine.
Watu wakutapeli hao, unang'ang'ana tu. Hizi nguo ni za kwangu mdogo wangu, sawa? Mimi nimetoka naenda kula. Kwa hiyo nimerudi kuja kuendeleza. Sasa mimi nashangaa tena unaniambia hizi nguo za kwako umezinunua wapi? Ngoja nikusaidie kitu. Wewe ni mdogo wangu na umekuja kwenye mji huu. Kuna mambo mengi sana, kuna matapeli, kuna wezi, kuna vibaka, kuna watu wengi sana, si ndio? Mimi ninachokitaji, naomba tu nisikilize mimi nikusaidie. Umeshakula?
Hivi ni kweli wamenitapeli kweli?
Umeshatapeliwa tayari, umeshakula?
Kweli? Yaani sijala kuanzia asubuhi nilivyoamka, sijala.
Umeshakula? Sasa naomba ngoja naomba uwe mtulivu. Sawa eh? Kwa mtulivu tu mdogo wangu. Fanya kitu kimoja, kaa kwanza hapo, tulie. Alafu ikifika muda jioni nitaondoka na wewe.
Hamna shida mwanangu, kwa sababu umekuja na kijana wangu, mtakaa mpaka Mungu tu hapa atakapowajalia, kwa sababu na yeye ni mhangaikaji. Kwa hiyo mtahangaika wote, Mungu atawasaidia mwanangu.
Sawa, asante.
Haya, karibu mwanangu. Sasa wewe kuna mkaangalia hapo kuna chakula mle, mkaoge, mlale, tutaonana asubuhi. Ndio.
Sawa.
Haya, uwe na amani tu mwanangu. Ujisikie huko nyumbani hapa.
Sami. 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 Amka jamaa, kumekucha.
Habari za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Salama.
Kumekucha na nahitaji kwenda kwenye harakati zangu. Sijui tunaweza kuongozana?
Sawa tu, sawa.
Una nguo za kubadilisha?
Nguo nazo.
Basi badilisha tuweze kuondoka.
Ah, sawa.
Hizo ndio zingine nazifanyaga asubuhi. Yaani nikiamka asubuhi, anzia kwenye mitaa unavyoona tuna na kota, alafu asubuhi nani nikishafika jioni au mchana naingia pale golini uliponikuta jana. Kwa hiyo wala usijali. Ndio utafutaji huo. Sawa eh?
Sawa brother.
Usikate tamaa hata ndugu yangu.
Tufanye tu kazi.
Twende.
Tufanye tu kazi.
Itakuwa ni wapi?
Au pale.
Wapi?
Pale mbele.
Hapana, sina uhakika. Ni muda mrefu sana.
Basi tuweza tu vijana.
Oh, kweli? Huenda akawa najua.
Ndio, sitakuwa wenyeji wako.
Sorry. Hey. Hey. Yeah. Njoo.
Mimi?
Njoo, mmoja hapo aje na shida naye.
Huyu.
Yoyote.
Mie?
Oh, come on.
Anamuita.
Anamuita.
Yoyote aje na shida naye.
Mie? Au mimi?
Wewe.
Just nahitaji kuuliza kitu.
Basi aje.
Hey,
Enda wewe basi. Ah. Kijijini kapata dhaa.
Shikamoo.